Nimewataka wakuu wa mikoa kupitia sekretarieti za mikoa kuwasimamia kikamilifu wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo tumezipata kwa ajili ya kujenga vituo vya afya zinakwenda kujenga vituo vya afya. Na John, kama umenifuatilia toka nimeteuliwa kuwa waziri wa TAMISEMI, nimekuwa nikisisitiza sana kwamba ninakwenda kuzifumua sekretarieti za mikoa. Nimesema kwamba naenda kuhakikisha kwamba sekretarieti za mikoa zinatimiza majukumu yake kikamilifu. Na ndio maana nikienda katika mkoa nakaa na sekretarieti ya mkoa. Sekretarieti ya mkoa inaongozwa na katibu tawala wa mikoa. Kwa John, nakubaliana na wewe, mimi nipo Dodoma, siwezi kuwa kila siku niko Geita, kesho niko Mtwara, kesho niko Lindi, wakati mkuu wa mkoa ana wataalam katika ngazi ya mkoa. Na kwenye sekretarieti ya mkoa tunaye kwa mfano mganga mkuu wa mkoa, tunaye afisa elimu wa mkoa, tunaye mchumi wa mkoa, tunaye mtu anayehusika na miundombinu, tunao watu wa sekta zote. Kwa hiyo mimi approach yangu ya kusimamia halmashauri imekuwa ni kwa kuhakikisha kwamba tunazijengea uwezo na kuzitaka sekretarieti za mikoa kutimiza wajibu wao. Lakini la pili, John, tunayo mabaraza ya madiwani. Kwa hiyo na mimi nirudishe kazi hii kwa mabaraza ya madiwani. Wao ndio wako pale katika halmashauri kila siku kuhakikisha fedha hizi ambazo tumezipeleka za kuanzia milioni 250 kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, basi ni wajibu wa madiwani husika katika halmashauri husika kuhakikisha kwamba fedha hizo zinafanya kazi iliyokusudiwa. Lakini pia tunao waheshimiwa wabunge wenzangu ambao wamekuwa ni wasimamizi wazuri wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri zao. Changamoto kubwa ambayo inatokea mara nyingi, unakuta wakurugenzi na madiwani wanasubiri wabunge ndio hawapo, wao ndio wanafanya vikao vya mabaraza ya madiwani. Kwa hiyo narudia tena kuelekeza vikao vya mabaraza ya madiwani vifanyike wakati bunge halipo katika session, ili pia kuwapa fursa wabunge kuhoji na kufuatilia matumizi ya hizi fedha. Lakini nimalize John kwa kusema kwa kweli mimi na wenzangu ofisi ya Rais TAMISEMI, fedha hizi ambazo tumepewa na waziri wa fedha kupitia serikali kwa niaba ya serikali tutazisimamia kikamilifu. Amezungumza msemaji wa Wizara ya Fedha kwamba na hata mkurugenzi wa halmashauri nenda pale, na hizi hela tumeshazipokea kama nilivyosema bilioni 22.5 tumeshazipokea. Na nataka kutoa clarification, kuna watu wanaona kama kuna confusion. Bilioni 22.5 tumeshazipokea tangu wiki mbili zilizopita na tumeshazituma kwenye akaunti za halmashauri. Leo waziri wa fedha amesema tayari bilioni 15 ameshazitoa kwenye channel. Kwa hiyo tukiongeza zile 22.5 ambazo tumeshazipokea na hizi bilioni 15 tunazozipata leo, nadhani Jumatatu zitakuwa zimeingia pia kwenye akaunti yetu, jumla zitakuwa bilioni 37, ambapo sasa tunakwenda kujenga vituo vya afya 150 katika tarafa 150 kati ya tarafa 207 ambazo hazina vituo vya afya. Nadhani hili ndio kubwa la kusisitiza. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutaenda sasa kujenga tunasema ile maternity ward au jengo la wazazi pamoja na theater, nyumba ya mtumishi, lakini pia tutajenga na wodi nyingine pamoja na mortuary, nyumba ya mortuary, jengo la kuhifadhia maiti. Kwa mimi nimalize tena kwa kusema Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na timu yako, nimhakikishie Mheshimiwa Rais na Watanzania tutasimamia fedha hizi kikamilifu. Kwa kweli niwaambie Watanzania hizi fedha hazitaliwa. Lakini kubwa ambalo nataka kulisisitiza ni lile la kwenda kutumia utaratibu wa force account. Kwa sababu tunapotumia force account maana yake pia tunakwenda kuchochea mzunguko wa fedha kwa wananchi wa kipato cha chini katika eneo husika ambalo mradi unatekelezwa. Marufuku fedha hizi kwenda kumtafuta mkandarasi wa nje ya halmashauri husika. Narudia tena, wakurugenzi, ni marufuku.
Tunao mafundi katika halmashauri zetu, katika kata zetu, katika vijiji vyetu ambao wana uwezo wa kujenga majengo haya. Na nimeshaelekeza anayechagua fundi ni kata husika, na sio jambo ambalo, maana kuna wakurugenzi ujanja ujanja wananunua vitu vyote wilayani alafu kwenye kata au kwenye kijiji hawana taarifa husika. Tunataka fedha hizi pia zirudi kwa wananchi kwa njia nyingine, zikaende kuchochea mzunguko wa fedha katika eneo husika. Nimalize hili la madarasa. Nashukuru Waziri wa Fedha kwamba na leo umesema tutapata, tayari mmeshaanza utaratibu wa kutoa bilioni 7. Bilioni 7 kama nilivyosema tutajenga zaidi ya madarasa 500, na umesema vizuri waliomaliza kidato cha 4 ni mwaka, wanaomaliza kidato cha 4 mwaka huu 2021 ni 422,000. Tunaotegemea watafaulu kwenda kidato cha kwanza mwaka 2022 ni 944. Kwa hiyo tuna uhaba wa takriban vyumba vya madarasa 10,000. Kwa hiyo 560 itatusaidia, lakini narudia tena kuwataka wakurugenzi wa halmashauri kutumia mapato ya ndani ya halmashauri ambao mnayakusanya pia kama ushuru wa soko, ushuru wa mazao kutoka kwa wananchi, kurudisha tena katika kutatua kero za wananchi. Nitambana mkurugenzi yoyote ataniambia amejenga madarasa mapya mangapi ya shule za msingi, amejenga madarasa mangapi ya shule za sekondari, na amejenga vyoo vingapi kwa ajili ya wanafunzi wetu. Kazi ya mkurugenzi ni kushirikiana na wananchi kuleta maendeleo. Kazi ya mkurugenzi hakuna kazi nyingine, sio kazi ya kukaa ofisini, ni kazi ya maendeleo. Kwa hiyo tutawapima, na bahati nzuri tunamshukuru Rais Samia ametupa wakurugenzi sasa hivi. Kwa sisi ndani ya miezi 3 tutajua mkurugenzi yupi ambaye ataweza kwenda na kasi ya Rais Samia. Miezi 6 tutakuwa tumepata taarifa nzuri, na tutashauri kwa mamlaka wale wakurugenzi ambao tunadhani hawataweza kwenda na kasi ya Rais Samia ya kujenga madarasa haya 500 ndani ya wiki 2, ya kujenga vituo vya afya zaidi ya 150 ndani ya mwezi mmoja. Kwa hao tutamuomba Mheshimiwa Rais aridhie kwamba awaweke pembeni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.